Harambee! Nyinyi ndugu zangu hapa Ololunga mko one term? Hebu nionyeshe wale tuko one term. Lakini unajua nyinyi na sisi ni wamoja ama namna gani? Watu wengi ambao wanaishi hapa ni ndugu zangu na dada, na nyinyi tumekuwa nanyi na mmetusaidia sana kwa ile kazi mnayofanya na ukulima na biashara mnaegeza hapa, lakini tunajua kuna shida mbalimbali. Nimeongea hapa na akina mama ambao wanauza nguo na wale wengine. Kwa muda mfupi tu unasikia shida yetu, vile security iko hapa shida, vile bodaboda wanaumia hapa saa ingine na security, ama namna gani? Hiyo ndiyo sababu sisi tumeungana, tunataka mabadiliko katika nchi ya Kenya. Hospitali hapa imefungwa, hakuna mahali ya kupata matibabu. Wamama kujifungua wanaumia. Ndio huyu mama ananiambia. Wananchi, mnataka tuendelee na shida hizi zote? Mnataka tubadilishe serikali? Nionyeshe wale mnasema mnataka tubadilishe serikali. Na tunataka kusema hivi, tuko na sababu na nia ya kupanga kubadilisha serikali hii. Na nataka Mheshimiwa Rais wetu ajue hivi, sisi hatuna chuki na mtu. Watu wetu wameumia, SHA haifanyi kazi, masomo imeharibika. Wakati tulikuwa kwa serikali ya Jubilee, tulikuwa na mradi unaitwa Linda Mama. Wamama, mnataka Linda Mama irudi? Kurudisha Linda Mama ni rahisi, ni kutupigia sisi Jubilee kura. Mimi nikiingia pale ni kurudisha Linda Mama. Na tunataka uchumi wetu uendelee mbele, tuwe na security hapa, kwa sababu hii Narok hii ndio inalisha Kenya, na tunataka kila mtu apate nafasi ya kufanya biashara hapa. Sisi tunawapenda ndugu zangu, naomba tujiunge, kwa sababu sisi sote tumetoka katika sehemu mbalimbali ya Kenya. Naomba tujiunge sisi wote pamoja, tuishi kwa amani na tufanye biashara yetu polepole. Mtu yeyote asithubutu kutugawanya sisi wananchi, kwa sababu nyinyi wananchi hamna shida na mtu. Mna shida na mtu hapa? Sisi tunaishi pamoja bila shida. Kwa hivyo wale viongozi wa serikali ambao wameanza kupiga war drums wasituletee sisi. Sisi tunataka amani. Kazi walipewa na wananchi imewashinda, waondoke polepole.